Breez Online TV, the world comes to you.
Kabisa. Sisi tumeweka wanasheria 1250. Mwingine mbishi tu anakuja pale, yuko peke yake. Kafika pale kwa msajili yule msimamizi msaidizi peke yake tu. Wakati kumbe mwongozo unasema wewe lazima udhaminiwe na mtu. Yuko pale peke yake, hana hata matatizo, anataka apewe uongozi wa nchi yetu ngazi ya mtaa, hana matatizo. Anaulizwa mdhamini wako yuko wapi? Mimi ndo nimekuja, mimi niko vizuri, mimi naweza kujidhamini mwenyewe. Baba, pale sio polisi, unanielewa? Pale unahitaji mtu ambaye ana taasisi nyuma yake, chama cha siasa, organization ya chama chako, ndio wale Kiingereza wanasema wanakusponsor, wanakudhamini. Na sio wanakudhamini tu kwa maneno, ni kwa kiapo, kwa taarifa zao na kwa muhuri katika ngazi ile ya organization. Mwongozo na kanuni vinasema mwisho saa 10. Unafika kwenye kituo pale 10:15, unachukulia poa, au sio? Kwamba ukifika pale utapiga piga maneno, fomu inachukuliwa. Hapana, hizi zama zimebadilika wajomba. Wasimamizi hawa wa uchaguzi wasaidizi hawachukui rushwa. Wakisema saa 10 fika saa 7. Wakisema saa 10 fika saa 9. Na hapo umechelewa. Wewe unafika pale 10:15 unaanza kupiga kelele, kakataa kuchukua fomu yangu. Sheria, kanuni, mwongozo, mwisho saa 10. Naye ni mambo mtu anaweza kwa dharau dharau hivi, kwa dharau dharau, muhuri. Kwa mfano kuna chama, na mimi nataka niseme vizuri hapa, serikali chonde chonde, tafadhali tutaonana wabaya watu wa serikali, kwa sababu tulikubaliana kwenye vyama vya siasa ya kwamba kila chama kiseme ni ngazi gani kitadhamini mgombea. Sisi tunadhamini mgombea ngazi ya tawi, na pale kwenye tawi tuna muhuri. Lakini najua wenzetu watani wa jadi kule chini si hawapo. Sasa kama hampo, simkubali tu, goma lishaisha hili. Tukutane kwenye ubunge, kwenye udiwani, kwenye matawi hampo. Kwa hiyo muhuri wa tawi huna. Kwa hiyo kuna chama kimeshaanza kuomba, nimesikia sikia, kwa sababu sisi tunafuatilia hapa. Tumesikia mnaomba huruma kwamba muhuri wa kitaifa utumike kudhamini watu kwenye ngazi za msingi za matawi. Serikali chonde chonde, mtu akikosea hakuna huruma, kwa sababu sheria iliwekwa na sheria ni msumeno. Anayekwenda kinyume na sheria kwa sababu ya ujinga wake hakuwekeza kwenye elimu. Na tusiwaruhusu watu ambao wameshindwa kuwekeza kwenye elimu ya vyama vyao wakatoe uongozi kwa Watanzania. Hilo halikubaliki. Hivi mtu ambaye anashindwa kuandika majina yake matatu tumpe huruma, au sio? Kwamba ni majina tu, majina, chukua tu fomu. Alafu unasema huyu muhuri hana. Hivi unaweza kuwa taasisi muhuri huna? We haupo. Kama haupo huna sifa. Sasa mwingine anakosea, anakwenda anaambiwa lazima uandike anwani ya chama chako, lakini kwa sababu ndio uko pale oya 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 na nini na kudhani kwamba uchaguzi huu ni mpeche mpeche, unafika pale unaandika box 2115. Fomu ya Kiswahili box maana yake nini? Box maana yake nini? Kasha. Kiswahili tukitafsiri ni kasha, box, kasha. Unatakiwa useme S nukta L nukta P 2115. Jamaa wengi wamepiga box 2115, anauliza box ndo nini? Kwa hiyo hujui wanaita jeuri pale nini? Kwa mfano Mbozi hapa, it's very unfortunate. Mbozi hapa ni bahati mbaya sana. Wameambiwa wewe fomu yako umekosea, inakuondolea sifa ya kugombea. Wakaondoka wakaenda kwenye chama chao, wakajipanga kule, wakatoka hapo wakaenda kukata mahindi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Shamba zima wamekata mahindi. Sasa mahindi ya yule msimamizi wa uchaguzi msaidizi yanakuhusu nini mahindi yake? Makosa ufanye wewe, halafu uende ukakate mahindi yake. Na huu mtindo Chama cha ndugu Mbowe ni mtindo wenu na haijaanza sasa hivi. Sisi tunawakusanyia ushahidi. Madiwani wa chama cha ndugu Mbowe Momba walipohama walikatiwa mahindi pia. Watanzania, hili halikubaliki, halikubaliki. Ujinga wako kisheria, kwa nini unaenda kuutolea hasira kwa mtu mwingine? Sehemu nyingine wameenda kufanya, wameharibu ofisi, vunja vunja vitu pale na nini, inakuhusu nini? Haya, kwa mfano chama cha ndugu Mbowe wengi wameingia machaka kwa mtindo huo huo, yuko pale amejaa upepo kwelikweli. Unatoka chama gani bwana? Sisi watu wa CDM. CDM, hakuna chama kinaitwa CDM. Kuna kirefu cha chama, hakuna chama kimeandikwa CDM. Hii wamefanya leo chama cha Kabwe, wana majina mawili wale, wanajiita ACT Wazalendo. Kule wameandika jina la kizungu Alliance sijui nini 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 nini. Wamewaingiza machaka wagombea wao wote buku mbili, wamekosa sifa kwa sababu wameandika chama ambacho hakitambuliki kwenye daftari ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa sisi tunahusika vipi CCM wajomba? Kwa sababu saizi kila mtu CCM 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 hivi. Mungu tusaidie sisi, nchi hii ni mtihani sana. Ndugu mzee Lipumba naye akaendelea, anaanza kusisitiza, oh, jambo la kidemokrasia sio jambo la Chama cha Mapinduzi. Kwani sisi tunahusika na uchaguzi? Uchaguzi unasimamiwa jamani na TAMISEMI. Sisi tunasimamia uchaguzi wa ndani ya chama chetu. Baada ya hapo tunafuata sheria, kanuni, mwongozo na taratibu ambazo zimewekwa kwenye nchi yetu, tunafuata huko. Kwa msituingize kwenye matatizo yenu kwamba wasimamizi walifunga ofisi. Walifunga ofisi. Hiki ndio kisingizio kikubwa kuliko vyote. Watu wa serikali wanajisemea wenyewe. Nachojua mimi, sisi tulikuwa pale masaa 24. Ukiingia tunakuona, saa ya kutoka tunakuona, tukapeleka fomu zetu, wakazipata zote, tumemaliza. Tukaondoka zetu nyumbani kusubiri ngoma ya nini? Tarehe 5 uteuzi. Tunamshukuru Mungu, tarehe 5 ilikuwa juzi, wagombea wetu asilimia 99.99 wote wameteuliwa kwenye ofisi hizo hizo za serikali ya mtaa, ofisi hizo hizo za serikali ya kijiji tumepeleka kule. Lakini hapa mnakuja kuambia, oh, sisi basi sawa. Mimi nilijua hawa jamaa labda wangekuwa wanajiongeza, kwa sababu haiwezekani wakati CCM wanaenda alafu wao wasipate hiyo nafasi. Twendeni wote basi, tungekuwa tunaandamana wote twende, alafu tuone hizo ofisi zingefungwa hazijafungwa. Ninyi hamkufuata utaratibu, mmechelewa, na sababu kubwa mmeenguliwa. Sio mmekosa tu sifa, mmeenguliwa kwa makosa ya kiufundi ambayo msingi wake ni ujinga, na sisi hatuhusiki. Narudia tena, kama tumekubaliana iko hapa sheria tuifuate, na tuifuate kweli kweli. Kama tumekubaliana hapa kanuni tuifuate na tuifuate kweli. Kama tumekubaliana hapa mwongozo tuufuate na tuufuate kweli. Tukianza kufanya huruma hapa, huruma sijui, nataka nikupatie kitu kimoja. Sifa ya mgombea, mwongozo ukurasa wa 7 fungu la 10 inasema hivi: sifa ya mgombea, mkazi yoyote wa kijiji au kitongoji au mtaa anaweza kugombea nafasi yoyote katika uchaguzi endapo ni raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21, anaweza kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Unaulizwa kazi yako nini? Mi niko mjini hapa, niko shughuli mbalimbali, niko. Kazi yako nini? Tuko tunaendelea kupambana, tunapambana. Unajibu namna hii kwa msajili, msaidizi yule. Sasa tunamsaidiaje mtu kama huyu? Anapambana, ndio majibu yake. Tunataka utoe kazi yako ni nini? Sema mkulima, na eka zangu 2 nalima ufuta, ndio kazi yangu.
Sema mimi fundi mwashi ndio kazi yangu mimi. Sema mimi fundi ujenzi ndio kazi yangu mimi. Sema mimi dereva ndio kazi yangu mimi. We unasema tunapambana, tunapambana, alafu ukienguliwa unageukia CCM. CCM bwana, CCM bwana. Sisi hizi ngoma tulizijua tangu mwanzo. Mawakili na wanasheria 1250. Unaulizwa mkazi yoyote wa kijiji na kitongoji. Hapa palikuwa na mtihani mkubwa sana kwenye chama chetu. Watu wengi tuliwatoa kwenye mchakato wa ndani ili kwenda kuvuka hichi kiunzi. Unajua kitongoji ni eneo dogo kijijini, ni eneo fulani dogo ambalo liko sehemu ya kijiji. Mtaa ni eneo pia dogo mjini, na mtu ambaye sio makini unaweza ukashindwa kujua mpaka wa mtaa wako ni wapi. Sisi tulikaa na wagombea wetu wote, unaishi wapi? Mtaa wa Bwawani, Kijitonyama, mipaka yake iko wapi? Nyumba yako iko hatua 4 nje ya mpaka wa wapi? Wa Bwawani. Tunasema mjomba, wewe uko vizuri sana. Chama, wanachama kwenye matawi wanaweza kuwa matawi mawili katika mtaa mmoja, ni kweli, lakini katika mpaka wa kiserikali wewe uko nje ya huu mtaa, licha ya kwamba kichama unashiriki hapa. Kwa hiyo ni kweli tungependa tukuweke wewe, lakini nyumba yako iko nje ya mpaka wa mtaa wa Bwawani. Tukikuweka tunakupenda, tukienda kule mbele tutaenguliwa kwa kukosa sifa. Kwa tulihakikisha kila mgombea wa CCM yuko ndani ya eneo la mpaka wa kiserikali wa mtaa, kijiji au kitongoji. Sasa wenzetu, kuna mtu anakaa Kijitonyama anagombea, unanielewa, Bwawani. Ni mitaa iko huku, yani ina watu wanaenda huku na huku hivi. Unaishi wapi? Tueleze tu mtaa ule unaoishi, kwa maana mtaa wa njia ule ni wapi? Akikutajia ni nje ya mtaa, imekula kwako mjomba. Unageukia CCM kwa sababu ni kawaida, sehemu kubwa jalala. Lakini sio kila kitu tutakubali mtuletee sisi. Vitu vingine ni ninyi wenyewe hamjakuwa serious tangu mwanzo. Sasa kutoka leo kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 7 ambayo ni leo, wale wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi wanapitia ile mapingamizi. Kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 8, 9 iko kamati ya rufaa. Sasa jana nimeona kuna wagombea wa chama cha ndugu Mbowe na chama cha Mzee Lipumba wako halmashauri, wakati kamati hii kanuni mwongozo unasema nani anatakiwa awemo kwenye kamati ya rufaa. Inakataza watumishi wa halmashauri hawahusiki kupokea malalamiko. Ninyi mko halmashauri, kwa maana yake umekosewa jambo, badala ya kwenda mahakamani wewe umekwenda ofisi za Chama cha Mapinduzi. Tutakusaidia ndio, lakini pale tutakusaidia tu kukurudisha wapi? Kwenye utaratibu. Hapa tupo kwenye uchaguzi. Wewe unasema mimi nimeenguliwa, tunaenda kwa mkurugenzi wa halmashauri. Mkurugenzi sio mamlaka ya rufaa ya uchaguzi huu. Na mimi natoa elimu tu ya bure hapa leo, hatuchaji wala nini. Nenda kwenye kamati ya rufaa, imeandikwa katika kifungu cha 17.0. Na tutasema kwa maana njema tu, kwa sababu sisi tunapenda demokrasia ya vyama vingi na tunataka tuwasaidie vyama hivi vidogo angalau visiwe vinakosea makosa ya kawaida sana. Lakini ndugu zetu ndo kama hivyo, huwa ni wajuaji sana na nini. Sasa juzi hapa bwana mmoja kutoka kule chama cha ndugu Mbowe akasema, oh, Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuweka wagombea, imeweka wagombea 40% tu. Nafikiri hesabu hizi tumeshamalizana. Wagombea ambao tumeweka mpaka sasa hivi ni wagombea 332,599 na tumefunika kwenye maeneo yote. Leo hii ilikuwa niwaambieni wagombea wetu ambao tayari wameshakwenda mbele zaidi.
Lakini kwa sababu tunafuata sheria na kanuni, sitawatajieni kwamba katika maeneo haya hawa kwa vigezo hivi, kwa sababu vyote tunavyo na ushahidi. Tunasubiri tu mtu asogee mbele, tuje na data zetu kamili kwamba huyu hastahili hata huruma. Kwa sababu pingamizi kuna kuitwa, kuna kujitetea, kuna kujenga hoja. Na sasa hivi hawa waliokuwa wamesalia, hii imepita mtandaoni, umeona wengi ameenguliwa, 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 tunawasubiri wale. Wale waliobaki baki wale, tumeshaweka mapingamizi ya
Vijiji vyote. Sasa nikuulize swali. Unajua mwaka 2015 vijiji ambavyo vilikuwa vimefikiwa na umeme ni 2000 tu. Sasa vijiji ambavyo vimefikiwa na umeme ni vinafika 9,000 na kitu hivi. Kwa hiyo kwa mfano hapo ukijiuliza unanielewa maana yake nini namaanisha? Nafikiri unanielewa. Sisi tunaelewana vizuri. Na tunaweka umeme mpaka kwenye nyumba ya manyasi. Sijui kama unanielewa vizuri. Nafikiri tunaelewana kwa sababu vitu hivi bana tuambianage tu ukweli, kwa sababu ushindi wetu sisi sio wa kubumba bumba, unakwenda sambamba na kazi na uwezeshaji. Sasa ukizungumzia vitongoji nayo viko vingi, tunataka tu niwapatie takwimu kwa maana ya uchache, lakini uchaguzi wa mwaka 2014 Chama cha Mapinduzi kilishinda kwa asilimia 84 uchaguzi wa serikali za mtaa kote nchi nzima, asilimia 84. Na nyinyi mnafahamu 2014 ndio tulikuwa tuna hali mbaya kwenye Chama cha Mapinduzi, rushwa ilikuwa imejaa, mambo ya IPTL na nini yote mavitu haya mabaya mabaya yalikuwa kipindi hicho. Na nataka wana CCM sisi tunaelewana vizuri, msituingizie nongwa. Tunajirekebisha, tumejirekebisha. Tunaingia 2019, rushwa haina nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi na nchi hii. Tunamkamata papa, sangara na dagaa wakati huo huo. Sasa unategemea ile 74 inabaki pale pale? Haiwezekani. Hii lazima inapanda juu. Chama chetu cha Mapinduzi. Haya, 2014 umeme nimeshakwambia. 2014 kulikuwa kuna vituo vya afya 115. 2014 vituo vya afya 115. 2019 kuna vituo vya afya 404 nchi nzima, na ni vituo vya afya vilivyoboreshwa. Yaani maana yake vina jengo la wagonjwa wa nje, vina jengo la wagonjwa wa ndani, kuna vyumba vya madaktari, kuna chumba cha upasuaji mdogo, kuna chumba cha upasuaji mkubwa Kiingereza theater, kuna wodi ya wakina mama kwa ajili ya kujifungua, na katika vyumba vya kujifungua viko vinne na vyumba ni binafsi. Ukitoka hapo kuna wodi ya wakina mama waliojifungua, kuna chumba cha watoto waliozaliwa chini ya umri, wale Kiswahili tunaita njiti. Baada ya hapo kuna wodi ya wakina baba, kuna wodi ya watoto wadogo, kuna chumba cha kufulia nguo, tuna mashine pale ya umeme inafua nguo. Ukitoka hapo kuna chumba kikubwa cha dawa kimejaa dawa, na dawa inapatikana kwa asilimia 90, watoto chini ya miaka 5 bure, mama mjamzito bure, wazee zaidi ya miaka 60 bure, na wengine tumewapatia kitu kinaitwa CHF, bima ya afya ile iliyoboreshwa. Zamani mwaka 2014 ulikuwa unatumia bima ya afya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, mwisho. Sasa hivi ni CHF iliyoboreshwa kwa shilingi 30,000 mnatibiwa watu 6, yani baba, mama na wategemezi 4, na mnaanzia zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa. Na hospitali ya mkoa ya sasa hivi ni ile iliyoboreshwa, ni hospitali ya rufaa. Kwa hiyo unategemea 84 ile ile? Haiwezekani, haiwezekani. Hospitali za wilaya mwaka 2014 zilikuwa 77 tu. Leo tuna hospitali za wilaya 96. Unadhani zitakuwa zile zile 84? Haiwezekani. Barabara za lami mshaangalia? Yaani kwa mfano hapa Kijitonyama, hili eneo, hizi barabara za mchepuko hizi. Haya, tuchukulie basi wewe uone ni mbishi, ulikuwa unakaa Buguruni. Kwa ile flyover pale huoni. Unategemea tukiingia kwenye kinyang'anyiro unataka kupata kitu gani pale? Si ndio jamani? Ni vizuri vitu hivi tukawa tunaambiana tu ukweli. Tukubali watu watendewe haki, lakini tusiwape faraja wasio wastahili wapinzani. Ni kweli tutashinda sana kwa sababu ya kazi nzuri tumefanya. Tuna zaidi Tuna zaidi ya trilioni 1 ya miradi ya maji kote nchini Tanzania, na tunachimba ndani ya muda mfupi na mwendo mrefu tunamaliza, na mwendo mrefu kwetu ni miaka 3 kutoka sasa. Haiwezi kuwa sawa. Mikopo inayotolewa na halmashauri zaidi ya bilioni 58. Hapo kabla ilikuwa ni hivi hivi poa poa, haiwezi kuwa sawa. Kwa napenda wenzetu waelewe. Rai yangu kwa serikali, tusimamie sheria na kanuni. Huu mtindo ya watu wanakuja huku wanalalamika wamefanya nini na wanafanya vurugu, chonde chonde, tubaki kwenye sheria. Na ombi moja kwa msajili, naomba mlipelekee ndugu wanahabari, msajili atusaidie. Hivi wenzetu walikuwa na michakato ya ndani ya kupata wagombea wa vitongoji? Kwa sababu sheria inataka mchakato wa ndani uwepo. Hivi walikuwa wana mchakato wa ndani kupata vijiji na mitaa? Watusaidie, kwa sababu kama tuna vyama visivyotekeleza matakwa ya kisheria, vinawezaje kuaminiwa kupewa uongozi wa nchi ambao msingi wake ni katiba na sheria? Nakaribisha maswali.
Mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia. Tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.